Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Akhi al-mushahid wa ukhti al-mushahida, ndugu yangu mtazamaji, dada wa Kiislamu na ewe kaka wa Kiislamu, hapo unaponiona nipo katika ujenzi ama nipo katika kiwanja na hatua ya awali ambapo inajengwa Masjid Darul Hadith na Markaz Darul Hadith Ununio jijini Dar es Salaam. Walillahi alhamdu wal minna, tumeshakwisha kuanza hatua ya kwanza kama unavyoweza kuona nguzo zimekwisha simamishwa tayari, baadhi ya nguzo, na hapa ni nusu ya msikiti. Yatakikana ziongezwe tena nguzo kama vile hizi. Walillahi alhamdu, na matofali ambayo kwamba mpaka sasa tuko nayo matofali takriban 2130, walillahi alhamdu wal minna. Hii yote ni kile unachokitoa wewe na ule mchango anaotoa ndugu yako. Kwa hivyo tunaendelea kuwahimiza ndugu zetu muweze kujitolea kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, kwa ajili ya kuhakikisha msikiti kama vile huu waweze kujengwa. Hii ni markaz na hii ni jamii ambayo itanufaisha umma wa Kiislamu Tanzania, hata nje ya Tanzania. Nadhani kama unavyoweza kuona kwenye ramani, hii ndiyo target yetu tufikie hapa. Lakini si hivyo bali target yetu nzima ni kusimamisha markaz kama vile hii mnavyoweza kuiona. Kwa hivyo hakikisha unatoa mchango wako wa kimali na kifikra kwa ajili ya kuhakikisha msikiti kama vile huu unajengwa. Namba zinapita hapo chini.
Tuma mchango wako wa ujenzi wa Markaz Darul Hadith kupitia namba unazoziona hapo katika skrini yako, namba za Tigo Pesa na namba za Airtel Money, namba za bank na kadhalik. Tuma mchango wako kupitia namba hizo, lakini kadhalik waenezee ndugu zako na marafiki zako na masahibu zako video kama vile hii, pengine Allah jalla jalaluhu aweza kuwapatia taufiki wakaweza kujitolea. Lengo letu Markaz Darul Hadith ifikie katika hatua hii. Hii ndi hatua ambayo tunataka tufikie Markaz Darul Hadith, lakini kwa sasa tumeanza na ujenzi wa msikiti. Kwa hivyo bado tuna hitajio kubwa la mchango wako na mchango wa ndugu yako na mchango wa rafiki zako. Pia kama unawafahamu wafadhili na watu wenye uwezo, unaweza kuwafikishia ujumbe kama vile huu, ama kupitia mawasiliano yetu ambayo mnaweza kuyaona hapo katika skrini. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.